Hey, mambo zenu. Nadhani hakuna mtu ambaye hayuko aware kuhusu UTI, yani ambaye haujui ugonjwa wa UTI. Kwa ufupi tu UTI ni ugonjwa ambao kwa kijirefu ni urinary tract infection. Huu ugonjwa unakuwa unasumbua watu wengi sana, kuanzia watu wazima mpaka watoto, lakini leo nataka tuelezee zaidi watoto. Umeona vimelea vinavyosababisha ugonjwa huu wa UTI vinakuwa vinashambulia mfumo wa mkojo. Umeona, vinashambulia mfumo wa mkojo na vina uwezo mkubwa wa kusambaa mwilini kama utachelewa kupata kinga, na endapo kinga ya mwili inakuwa ndogo sana, inakuwa rahisi sana kupata huo ugonjwa, na ndio maana makundi yaliyo katika hatari pia ni pamoja na watoto walio chini ya miaka 5. Ugonjwa unapoathiri njia ya mkojo ile inakuwa inasababisha maumivu ya makali sana mwilini. Pia usipotibiwa mapema, madhara yake yanaweza kwenda mpaka kwenye figo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kuchukulia mzaa mzaa, kwa sababu vile bakteria vikishaenea mpaka kwenye figo, baadaye inaweza kuleta athari mbaya zaidi tofauti na ambavyo unategemea. Umeona? Na ugonjwa huu unatibika kwa dawa nyingi sana, zipo kote madukani wapi, lakini inashauriwa dawa yoyote ya UTI unayotumia hakikisha unapata maelezo kutoka kwa daktari, sio dawa tu una wewe tu. Kuna watu wengi tunafanya vitu kama mazoea. Ukisikia dalili za malaria umeenda umechukua olo, umeanza kumeza, umeanza umechukua dawa yote ambayo unaona wewe rahisi, beta caffeine sio nini unaweza, lakini kiuhalisia UTI especially inapompata mtoto inakuwa tumia dawa kwa uangalifu sana. Kwa hiyo inashauriwa if possible, hakikisha unafuata ushauri wa daktari. Ila baadhi ya dawa ambazo zinatumika kutibu tatizo la UTI kwa watoto ni kama tetracycline, kuna ampicillin, kuna ciprofloxacin, kuna cephalexin, cefadroxil, clavam, fosfomycin, nyingi sana, fundamtin, sulfam, exozadol. Kwa na zote hizi zinategemea hizi na uzito wa mtoto na dawa ambazo zinaendana na mtoto. Kwa hiyo inatakiwa mzazi au mlezi ukumbuke kwamba hutakiwi kutumia dawa yoyote katika hizi bila kufuata ushauri wa daktari. Kwa hiyo UTI ni ugonjwa unaotibika, lakini ukichelewa inaweza kusababisha hata kifo UTI. Kwa hiyo ni beta ukiona dalili unawahi kufanya nini? Kupeleka mtoto hospitali. Sasa kwa watoto wadogo sasa mzazi anashauriwa kufanya vitu vifuatavyo ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa huu kwa haraka kwa watoto ambao wapo chini ya miaka 5. Okay, sio unaweza ukafanya hata kwa watoto wa miaka 6, 7, lakini best kwa watoto wa miaka chini ya miaka 5 kwa sababu wanakuwa na uangalizi wa karibu sana na mzazi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa inabidi uangalie watoto wako wale jinsi wanapojisaidia. Lazima uwatafutie njia sahihi, ujue njia sahihi ya kumsafisha mtoto wako. Mfano kwa mtoto wa kike, hakikisha unapomsafisha sehemu za siri, usafishe kutoka mbele kwenda nyuma, sio kutoka nyuma kuja mbele. Nadhani mnanielewa. Wewe unatoka mbele kwenda nyuma. Hii inasaidia katika kuepusha magonjwa ya UTI kwa sababu unapomsafisha mtoto kutoka nyuma kwenda mbele, kwa mtoto wa kike inakuwa rahisi sana uchafu unaomsafisha kutoka nyuma sehemu yake makalio au matakoni kuingia ndani ya vya uke vile. Na ikiingia mle inasababisha bakteria wale wanakuwa rahisi sana kuingia kwa mtoto na kumsababishia madhara kama hayo ya UTI. Umeona? Pia kwa mtoto ambaye ameanza kunawa mwenyewe, hakikisha unamfundisha njia sahihi, anaweje ili kuambukiza kuepusha maambukizi ya UTI. Kwa mtoto wa kiume, kitu kinachotakiwa kikubwa ni unatakiwa kuhakikisha kwanza unamtahiri mtoto wako mapema. Kumtahiri mtoto mapema inaepusha sana maambukizi ya ugonjwa wa UTI. Umeona, mtoto ambaye hajatahiriwa, kama una mtoto ambaye hajatahiriwa, unahakikisha unamsafisha vizuri sana. Ule cover lile la kama mtu hajatahiriwa, ile ngozi ya uume ile ya mtoto inakuwa inatunza sana uchafu. Kama una tabia ya kumbinjua, unakuwa unaona uchafu. Kwa hiyo unabinjua, unamsafisha vizuri, unahakikisha mtoto amesafishika vizuri, kusibaki uchafu wote ambao unaweza kusababisha bakteria waingie ndani. Umeona? Ikiwepo hiyo ni pamoja na usafi nini, usafi in general, ili kuzuia bakteria katika kuingia katika via vya uzazi wa watoto na mwisho wa siku wakapata mgonjwa huu hatari wa UTI. Umeona? Lakini pia unatakiwa uhakikishe mtoto avae nguo ambazo zinambana sana katika maeneo ya siri. Umeona, mtamvalisha, mpe nguo ambazo zinampa hewa, zinapitisha hewa kwa urahisi.
Ili kuzuia joto na unyevunyevu ambao unaweza kuongeza mazingira makubwa ya vimelea hivi vya magonjwa ya mfumo wa mkojo kushamiri. Vile vile hakikisha mtoto anakojoa mara kwa mara na akai na mkojo kwa muda mrefu. Mtoto anapohitaji kukojoa tu hakikisha unampeleka anajisaidia. Mtoto analia kukojoa, subiri vumilia mpaka sasa. Hapana, mtoto hataki hivyo. Ile anapokaa muda mrefu inatengeneza bakteria ndani mle. Mkojo unatakiwa ukibanwa utolewe, sio ubaki tu ndani. Kwa hiyo hakikisha vitu kama hivyo vinafanyika. Pia hakikisha unaepuka matumizi ya sabuni ambazo zina kemikali kali sana kwa watoto. Kuna sabuni watoto wanapenda harufu, lakini ukizisoma vitu ambavyo content zake zina makemiko ya ajabu kweli kweli. Hakikisha sabuni hutumii kwa mtoto, kwa sababu zinaweza kusababisha michubuko katika sehemu za siri, hali inayoweza kurahisisha maambukizi ya vimelea vya ugonjwa huu hatari wa UTI. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu sana ya kuzingatia. Lakini kwa ushauri zaidi, kama mtoto atakuwa na dalili za ugonjwa wa mfumo wa mkojo kama vile homa kali, maumivu wakati wa kukojoa, mkojo wenye mawingu mawingu unauona na unatoa harufu kali, nitakuwa haraka sana, fanya haraka sana mpeleke hospitali. Na unahakikisha dawa zozote unazotumia utumie kwa usahihi kutokana na maelezo aliyokupa daktari. Usitumie dawa zozote bila ushauri wa daktari. Watoto wana react mapema sana kuhusu hili swala. Yaani poisons zikiingia kwa mtoto ina react mapema sana, kwa sababu kwanza yule mtoto anakuwa katika process ya ukuaji. Kwa hiyo yani kitu chochote kinachoingia kina react mapema. Especially kama ugonjwa unapatikana, unataka kutoa taarifa mapema au kuenda kutumia tiba mapema sana, unatumia tiba kwa usahihi. Asanteni sana kunisikiliza. Ni hayo tu. Tufanye kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Please naomba msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asanteni sana.